Mkurugenzi wa Shirika la Nyumba Zanzibar, Mwanaisha Ali Saidi, amesema kutokana na watu wengi kukwepa kulipa kodi kumesababisha kufikia hadi shilingi bilioni 1.8 za deni. Kazi ya kuhamisha wadaiwa hao wenye madeni makubwa katika nyumba namba 760 na 1531A imefanyika kwa ushirikiano na taasisi ya Kumekucha.
Kwa hiyo shirika limejipanga katika kutatua matatizo ya wapangaji wake ambao hawalipi kodi. Kutumia dalali ni njia mojawapo katika mikakati mbalimbali ya ndani tuliojipangia ya kukusanya kodi. Wapangaji wana madeni makubwa, wanakaa kwenye nyumba za shirika muda mrefu bila kulipa kodi. Nitoe wito kwa wapangaji wetu wasifanye vile mazoea walivyovizoea kukaa kwenye nyumba bila kulipa kodi, walipe kodi.
Sheha wa shehia ya Mkunazini, Fuad Mohamed Hussein, amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kuhakikisha wanalipa kodi ili kuepuka usumbufu.
Mimi nitashauri wasio wagumu, kwa sababu serikali inabeba wananchi wake sana. Kwa hivyo mtu kawaida anadaiwa miezi 6, akipeleka miwili anaonekanika tayari ni mlipaji, japo ulipaji wake wa kudorora, lakini anakuwa kila baada ya muda anakwenda kulipa. Kwa hivyo bado serikali itahesabu tu akalipa deni la nyuma, akalipa deni la nyuma, lakini anaonekanika analipa kwa uwezo wake ulivyo.
Baadhi ya wakazi wanaoishi katika nyumba hizo wametoa wito kwa wakazi wenzao kufuata taratibu zilizowekwa na shirika za ulipaji wa kodi, huku wakiliomba shirika kuzifanyia matengenezo baadhi ya nyumba kutokana na kuchakaa sana.
Shukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini ninachokiomba tu pia nyumba zifanyiwe ukarabati ambazo zile watu walikuwa hadai kodi. Kwa sababu kuna nyumba nyingine watu hadai kodi, lakini nyumba ni zipo hali mbaya. Sasa kama alikuwa ambaye hadai kodi, basi shirika la nyumba pia zile nyumba zifanyiwe ukarabati.
Waliohamishwa katika nyumba hizo ni wale waliokaidi kulipa deni kwa muda mrefu baada ya jitihada zote kufanyika. Nikiripoti mimi Bwana Abdallah wa ZBC.